Ambapo zaidi unakuta wako mchana, wanaomba mchana, wanaomba saa zote mchana. Hiyo ni kawaida ya maombi, lakini maombi ya dhabihu yenye Mungu huwa anakuomba wewe ni maombi ya kuingia ndani ya saa 6 ya usiku, kuanzia saa 6 usiku hadi saa 7, saa 8, saa 10. Kwa maana ni maombi ambayo inakuwa ni maombi ya dhabihu mbele ya Mungu. Kama Ibrahimu, Mungu alimjivunia Ibrahimu, ni kwa maana Ibrahimu alikuwa na maombi ya dhabihu, maombi ya kujikana. Kwa maana maombi ya usiku si kila mchungaji, si kila Mkristo, ni kujikana. Kwa maana panakuwa kile ambacho unakuwa unalenga, panakuwa kitu ambacho uko unalenga maisha yako. Ni kusema unajisacrifice maisha yako yote, unaacha usingizi, unaacha raha ya kitanda, unaacha raha ya usingizi, unaingia ndani ya shida ya nguvu kwa kumtafuta Mungu, unakata yote. Lakini watu wengi, Wakristo wengi wanashindwa, hawawezi wakaweza. Ndio kwa maana Mungu amejijilia akiba ya wenye yeye anatambua ya kwamba hizi saa panakuwa ambapo ne wanasimama na kuomba maombi hayo ya dhabihu. Si kila mtu, si kila mchungaji, hapana. Tutasoma kitabu cha Marko 13, chapter 13 na mstari wa 35. Inasema hivi: kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba. Kesheni kwa maana hamjui muda Bwana wa nyumba ajapo, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku. Haujui muda ambapo huyu bwana wa nyumba atakapokuja, au manane, au hawikapo jogoo, au asubuhi. Maombi haya ya kawaida wengi wanaomba, lakini Biblia inasema haujui muda huyu bwana wa nyumba atakapokuja. Huyu anakuja ni kuharibu, huyu anakuja ni kutesa, na saa zake yeye anazitambua, saa zake anazitambua. Ndio kwa maana Mkristo ambaye ameiva ndani ya Ukristo, Mkristo ambaye anaiva ndani ya kazi ya Mungu lazima halali. Anatambua kwamba muda fulani yule mbwa mwitu asimama na kuanza kazi zake. Hebu tizama kazi zote za shetani. Ni mchache sana kuona wachawi wakiwanga mchana, ni wachache sana, lakini wengi huwa wanawanga usiku. Ni hapo kazi zao zinaanza. Mtu akivizia mtu kuua, anamvizia ni usiku, ni hapa ambapo nitampata, kwa maana wakati nitafanya action hii hakuna mwenye ataniona. Vyote vibaya vinalengwa ni usiku. Ndio kwa maana Wakristo wa kawaida wanakuwa na ile maombi ya mchana, na anapoomba anajua basi limekwisha, na anapoamka anakuja kuamka saa 12 mchana, tayari adui ameshafanya kazi zake, ameshamaliza kila kitu. Wewe unatembelea, lakini wamesha kunasa, kwa maana haujui kukesha, haujui kukesha, haujui kukesha. Ndio kwa maana Mkristo utambue nini.
Unakuta ekipe ya mpira, yani panakuwa upande mbili, lazima huyu acheze na huyu. Hakuna jinsi huyu atacheza peke yake, hapana, wanacheza ni watu wawili. Kwa hiyo sasa wewe ni lazima utembee kwamba muda wa adui unaenea, muda wa adui umefika, acha niwe makini. Tusome Zaburi 50 sura ya 5 hadi 6. Zaburi.
Zaburi 5:6 inasema, Nikusanyieni wacha Mungu wangu
Nikusanyieni wacha Mungu wangu
waliofanya agano nami
waliofanya agano nami.
kwa dhabihu.
Asante. Hapo hapo basi. Kati. Nikusanyieni wale ambaye Mungu anajivunia hawa watu. Ni kuanzia wale watakatifu wangu, wao waliofanya agano nami. Ili wafanye nini? Ili wapate kuwa na njia ya dhabihu, wapate kupata njia ya dhabihu. Mungu anakuwa na watu wake ambaye yeye anajivunia. Mungu anakuwa na watumishi wake na Wakristo wake ambaye anajivunia hawa. Ndio, na wale ambao wanaomba maombi ya kawaida ni wake, lakini hawa anawajivunia. Kama vile jinsi alimpenda Ibrahimu sana, alimpenda Ibrahimu. Kwa nini? Ibrahimu alikuwa ni mtu kama sisi, kama wewe, lakini Mungu akamjivunia kwa maana Ibrahimu alijitosha kwa kweli na kwa haki. Ndio kwa maana Mungu anasema munikusanyie watakatifu wangu waliofanya agano nami. Je, maisha yako wewe ulifanya agano na huyu Mungu? Ulimwahidia ya kwamba utamtumikia kwa kweli na kwa haki bila kutizama nyuma? Mungu anakuuliza kwa maana anatambua walio wake, na ndio kwa maana maombi ya hawa watu ambaye wanakuwa upande wake waliofanya agano naye, ninakwambia hivi, hawa wanakuwa na maombi ya dhabihu. Yani Mungu anatambua wakati anaanza kuomba, mara moja Mungu anashuka na anakuja kumsikiliza, na lote ambalo ataomba Mungu anafanya na kutekeleza na kumaliza shida hii, kwa maana wako upande wa Mungu, wako upande wa Mungu, wako upande wa nguvu za Mungu, wanatembea kwa mapenzi ya Mungu, wanatembea kwa haki ya Mungu. Pana wengine ambapo ni Wakristo, ni wachungaji, lakini hawana woga wa Mungu, wanaona ni kawaida tu. Lakini hawa Mungu aliwatia, hawa ni wangu ambapo najivunia nao. Amina, ni wake ambao anajivunia. Ufanye uwe ndani ya agano hili, ndani ya watoto au watumishi wa Mungu ni Mungu anajivunia. Kwa maana unapata kuitambua jinsi mtu unavyotembea, jinsi mtu unavyoomba na Mungu wako, utatambua kwamba niko mbali na Mungu au niko karibu na Mungu. Tusome Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 16:25 inasema hivi: lakini katikati ya usiku Paulo na Sila walikuwa wakiomba kwa Mungu na kumwimbia, na wafungwa wengine walisikiliza. Paulo na Sila ile ile usiku wa manane, wanamka watumishi wa Mungu walikuwa ndani ya vifungo, walikuwa ndani ya minyororo, lakini walikuwa na wengine wafungwa, lakini kwa maana hawa wanasemea kwamba wako ndani ya dhabihu ya Mungu, wakaamka wakaanza kuomba Mungu, wakaanza kumwimbia sifa na maabudu. Biblia inasema na wengine wafungwa walikuwa ndani ya kifungo, lakini walikuwa wanawatizama tu. Haiko ya kila umoja, haiko ya kila mtu kwa usiku wa manane, haiko ya kila mmoja, lakini wale ambaye Mungu amewapatia mafuta Ni hapo kila madhabahu yote ya shetani inaanza kufanya kazi. Wanakutafuta wewe maisha yako, wanakutafuta ni usiku ili wapate kukuteketeza. Wanatafuta watoto wako, wanawatafuta ni usiku ya hii midnight, kuanzia saa 6 usiku hadi saa 10 karibuni mchana. Wanawatafuta, wanatafuta nyumba yako ili wapate kuiteketeza. Ndio kwa maana utakuta mtoto mara nyingi alikuwa na akili, mtoto alifanya vizuri masomo, mtoto alikuwa na akili za sawa, lakini mwisho anakuja kwambia, papa, mimi naona masomo sitaki tena. Mtoto ameshafanikiwa vibaya ndani ya usiku. Unakuta mtoto alipenda masomo, lakini anakuambia, mimi naoa yangu ya masomo ninaviacha. Mtoto ameshafanikiwa vibaya ndani ya usiku. Kwa maana shabaha ya usiku ni shetani kufanya kazi na maajensi wake ili wapate kuteketeza na kuharibu vyote ambavyo Mungu amekwenda kubariki. Ndio kwa maana Mkristo usiwe mtu wa kulalalala, usiwe mtu wa kupenda usingizi. Lala mapema ili uamke saa hizo za 5h du matin ili upate kuomba Mungu, ili upate kumtafuta Mungu. Na maombi haya ambapo yene unakwenda kuomba ndani ya usiku ni maombi ambapo mbingu zinakuwa ziko wazi. Mungu iko anasikiliza waja wake. Mungu iko anatizama pembe za dunia, nani ambaye anapenda azungumze naye. Kwa maana maombi ni kuongea na Mungu, na yeye anasubiri nani ambaye atazungumza nami. Mungu anasema hivyo. Ndio kwa maana watumishi wa Mungu hawa Paulo na Sila na wenyewe usiku wa manane wakaamka, wakaanza kuimba sifa na maabudu, wakaanza kuomba Mungu saa 6 usiku wa manane. Tazama kile kilitokea, kwa maana ni maombi ambayo ni tofauti. Mungu akashuka na mara moja minyororo ikakatika katika, na nguvu zote za vifungo. Ni kusema vifungo inamaanisha vifungo vya hali ndani ya kiroho ya giza. Shetani anafunga kwanza. Shetani anapofunga, ile ni vifungo vya kiroho. Wewe hauwezi ukaviona kwa macho yako ya kiroho, kwa macho ya mwili, lakini vinakuwa ni vifungo ambavyo tayari umefungwa. Kama Paulo na Sila waliingizwa ndani ya prison, walikuwa tayari wako mu vifungo vya shetani, alafu wakawaletea na ile minyororo. Ile ndio tunaona kwa macho yetu, unaiona kwa macho yako, mnyororo anafungwa. Lakini nguvu za Mungu ziliposhuka zilikatakata vifungo vya giza, vikakatakata minyororo yote ya shetani. Kwa jina la Yesu Kristo, watumishi wa Mungu wakatoka kwa mamlaka ndani ya prison. Amina. Sikia nguvu ambazo zinazopita ndani ya usiku wa manane. Na ukichukua hatua hii ya kumtafuta Mungu ndani ya usiku ya manane, maisha yako yatabadilika kwa jina la Yesu. Utaona ishara na miujiza. Hakuna mtu atakuja kuchezea. Hakuna mtu ambaye atakuja kukuchezea maisha yako, kwa maana utakuwa tayari wewe ni mwenye mafuta ya dhabihu, yamekulinda, yamekuzunguka. Nyumba yako inakuwa ni nyumba ambayo Mungu anaitambua zaidi. Soma Warumi 19, 13, 13, 11.
13:11 inasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu uko karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Amena.
Amen.
Amena. Inasema hivi, na hii tukijua wakati.
Amesema wenye nguvu ndio wataingia ufalme wake. Haiko kumwimbia tu, haiko kumhubiri tu, ni hatua zenye uko unafanya, ni hatua zenye uko unamtafuta Mungu kwa kweli na kwa haki, hapana unafiki. Hebu onea nafsi yako huruma, onea nafsi yako huruma. Siku ile je, ambapo ulikuwa unaingia ndani ya kanisa kawaida, na inapofika wakati wewe unaondolewa na kwenda unafariki, je, una uhakika kabisa, uko na uhakika utaenda mbinguni? Jiulize maisha yako, kwa maana dunia hii utakwenda tu, wewe upende, wewe usipopenda utakufa tu. Lakini sasa wakati inapofikia, jutia moyo wako, umuulize maswali moyo wako, je, niko tayari kufika? Uko tayari kufika? Kwa maana itatokea tu, utakwenda. Ndio kwa maana maombi haya ya dhabihu ni maombi ambapo yanaomba tuwe na nguvu zaidi. Mungu awe anatuamsha huyo usiku, kwa maana ndani ya usiku ndio ambapo warogaji wanaanza kuanza, shetani anaanza kupita pita, au wote waasi wa giza wanaanza kufanya kazi zao, wanaanza kufanya kazi zao, wanaanza kufanya kazi zao. Ili wamekuja ni kuua, wanakuja kuangamiza, wanakuja kutesa, kama vile Jean 10 amesema, wanakuja ni kuua na kutesa. Hakuna shetani ambaye anakuja kukubembeleza, hapana. Ndio kwa maana fanya hatua. Tazama baba huyu alikuwa na kijana wake. Huyu kijana alikuwa ni kijana ambapo alipata pesa zake, na mara moja huyu kijana akasema lazima nitafute protection ya kufanya nini ili nipate kukingia mali zangu. Lakini alikuwa alijenga kwa parsela ya baba yake, nyumba yake ile ya baba yake hii. Baba yake alikuwa ni mwenye kuiva na maombi, alikuwa ni wale wazee ambapo walimheshimu Mungu na kumtumikia Mungu kwa kweli na kwa haki. Kijana akafia mali zake, akaona ya kwamba ni vizuri alete mfumo ili mfumo huyu aje alete protection pale nyumbani kwao ajili ya kulinda mali zake. Akakwenda kwa mfumo, akamhadithia kila kitu. Mfumo akamwambia hakuna shida, kazi hizi tutazifanya saa 8 ya usiku. Unaona, ni kusema kazi zote za shetani ni usiku. Saa 8 ya usiku wanatoka kule mfumo. Yule mganga anakuja iko utupu jinsi amezaliwa. Wamekuja wanafika pale kwao na kijana, wanataka kuanza kazi, lakini kinachoshangaza ni hiki, kwa maana baba yake mzazi ni mzee ambapo mwenyewe alifanya agano na Yesu Kristo, anampenda Mungu wake. Mara moja walipofika pale, waliona taa inaangaa ndani ya nyumba, na walisikia sauti ambapo mtu mzee iko naomba ndani ya nyumba. Yule mganga akamwambia, unaona kama hakuna chenye tutafanya hapa, unasikia maombi, mzee wako iko naomba, sasa hakuna chenye tutafanya, kwa hiyo tutarudi kesho. Huyo wakarudi kesho, kesho tena wanarudi, wanakuta historia ni ile ile, taa inawaka ndani ya nyumba na mzee iko naomba, iko naomba Mungu wake. Yule mganga akamwambia, sasa mpaka lini? Nipatie pesa yangu, hii kazi utajijua. Bila hivyo, bila kunipa pesa yangu, basi nitakufanyia vibaya. Yule kijana akachukua pesa akampatia yule mganga, akakwenda. Kwa hiyo ilipofika mchana, kijana anakwenda kumwambia baba yake, sasa baba, mbona ulalagi hadi mpaka saa 8 usiku, saa 9 usiku, wewe unaomba, unaomba baba? Baba yake akamwambia hivi, niliomba tangia saa 4 nikalala, hadi tena nikaamka saa 7 nikalala, lakini hiyo saa 8 saa 9 mimi nilikuwa nimelala. Maombi nilifanya saa 4 na nikafanya saa 7, lakini hiyo saa nilikuwa nimelala na nilikuwa nizimisha taa. Lakini hapana, kijana akamwambia hapana baba, taa ilikuwa inawaka na wewe ulikuwa huko unaomba. Kijana babake akamwambia hapana, Ya lango la mji na nguzo yake mbili akaitia chini. Kazi zote huwa zinafanyika ndani ya usiku. Kazi zote. Samsoni alipokuwa ndani ya vifungo vya Wafilistini, mara moja aliona mimi nitakufa hivi hivi tu? Hapana. Biblia inasema akaamka saa 6 ya usiku, akachukua nguzo za ile nyumba akaiminya yote, akaparaliza, akatia chini, yote vikaharibika, wale watu wakafariki ndani. Tazama kazi ambazo zinafanyika ndani ya usiku wa manane. Maombi yako wakati utafanya hatua kwa hatua ya kuanza kuomba ndani ya usiku wa manane, utakuta kunaambia mchungaji, sasa nimeona nimekombolewa, sasa nimeona maombi yangu, ninakuwa naongea na Mungu ana kwa ana, kwa maana Mungu anashukaga kabisa, atakupatia maono mazuri, atakupatia maono mapya, atazungumza na wewe sana, na Roho Mtakatifu utajisantia kwamba uko naye, kwa maana ni saa ambazo wengi hawapati na muda huyo, wengi hawapati na muda huyo, wengi wanalala. Tusome Mathayo 25 mstari wa 6. 25.
Inasema, lakini usiku wa manane pakawa na kelele,
Hata usiku wa manane pakawa kelele.
haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki.
Ha? Aha.
Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zenu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawaambia wakisema, hivyo hayatatutosha sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Amen.
Amina, achia pale. Hata usiku wa manane pakawa kelele, haya bwana harusi katokea kwenda kumlaki usiku wa manane. Kila kitu kinatokea ndani ya usiku wa manane. Kila siku usiku wa manane ni hapo ambapo vitu vingi vinafanyika. Utakuta ukiangalia haya maji ambayo yako yananyesha huko, ukisikia vizuri utakuta maji yaliingilia watu usiku wa manane, njoo yametoka. Kwa nini mchana? Kwa nini yakuja mchana? Lakini yanasubiri tu usiku wa manane. Njoo saa za shetani, njoo saa za shetani ambazo anatambua ya kwamba wale watu wamelala, wale watu wamenaswa, wale watu wako ndani ya maprison, hata sasa tubomoe. Kwa maana shetani ni hewa ambayo haina nguvu. Kwa maana kama angalikuwa na nguvu angalikuwa anakuja mchana na wewe unamuona hivi, lakini anafanya kwanza wewe uondoke kwanza ndani ya usingizi, usionekane, usijue chenye kiko kinafanyika. Ndio kwa maana shetani hana nguvu yoyote, anasubiri wewe ndani ya usingizi, anasubiri wewe uende kabisa, usiwe karibu. Na anapofika ndani ya nyumba yako bado anakuta wewe bado unalala, anafanya nini? Anakupulizia hewa ili upate kupata usingizi kwa nguvu, alafu umwachie tere afanye kazi. Ndio kwa maana Mkristo, wewe ambaye unakuwa na upande wa udhibiti wa Yesu Kristo, lazima uwe makini ajili ya saa hizi. Usiwe Mkristo wa kuomba kawaida, utakamatwa. Usiwe Mkristo wa kuomba maombi ya kawaida. Omba maombi ya dhabihu ya baraka za kutoka kwa Mungu. Na maombi haya isiwe kumwambia Mungu ya kusema ya kwamba Baba ninataka gari, Baba ninataka pesa, Baba ninataka.
Midnight, usiku anapanda mlimani, anakuta wamelala. Amkeni, kwa maana hamjui yule adui sasa atakujia, hamjui. Yesu Kristo na yeye alikwenda na akatambua siri kubwa ni mausiku wa manane kwa kumwomba Mungu, anamtafuta. Ukristo wako uwe wa nguvu, usio Ukristo wa kupapasa, usio Ukristo wa dini, usio Ukristo wa kusema ninakwenda kanisani ili mchungaji anione, ninakwenda kanisani ili wale wanione kama nimefika. Unaharibisha kila kitu. Ukristo wako huo kujikana peke yako, kwa maana siku ambapo utatoweka ndani ya dunia hii, huyo rafiki yako yeye atakutazama tu na kulia, mchungaji atakutazama na kulia, lakini wewe unakwenda peke yako, na kule kwa unakwenda kutosha ripoti ulifanya nini. Kama Mungu amesema ya kwamba nitawapanguza machozi kwa wale wote ambaye walioteswa, wale wote ambao walipata shida, nitawapanguza machozi. Ndugu yangu, machozi wanafikiri nini? Wale wote ambaye walioteswa, nitawavika shapo yangu ya ufalme, atakuvika na kukutia juu ya kichwa chako. Unajua ni nini? Kujikana. Tizama Yakobo. Yakobo, Biblia inasema akafika mahali akaikaa chini ya mti, akachukua jiwe na kulipaka mafuta, alafu akatia kichwa chake hapo akalala. Ilikuwa usiku wa manane. Yakobo, ilikuwa ni usiku wa manane. Yesu akashuka mahali Yakobo alipo, akampatia maono, akazungumza naye, akasema kweli hii mahali hapa Mungu yuko hapa.